Mjadala wa Jambo Kenya, tunaweka wazi.
Fahamu. Gachuri, unaketi kwenye bunge, unakuwa kwenye mikutano ya kisiasa, Lincoln Mhariri, Jamila Wahariri, masuala yote ya taarifa, takwimu nyinyi mnazo. Taifa letu linaelekea pabaya.
Na labda jambo la kwanza kabisa tuseme kwamba utafiti wote unapotolewa, hizi hazifai kuwa tu takwimu ambazo zinatolewa na mambo kama haya yanatokomea. Utafiti wote unafaa kutufanya tufikirie zaidi sisi kama Wakenya kwanza, na pia wale walio katika uongozi, wale wanashikilia nyadhifa tofauti tofauti, wale walio katika afisi tofauti tofauti za umma wapate kufikiria hizi takwimu zinasema nini.
Utafiti huu uliofanywa na kampuni ya Infotrack ulifanywa kati ya tarehe 22 Juni na tarehe 23 Juni. Na watu ambao waliulizwa maswali ama walihojiwa walikuwa watu 1048 kutoka maeneo tofauti hapa nchini. Na utafiti huu ulionyesha kwa asilimia 48 ya wale ambao walihojiwa walisema kwamba taifa hili linaelekea katika mwelekeo ambao haufai, wrong direction kama walivyosema. Na asilimia 34 pekee ndio walisema kwamba tunaelekea kama tunavyopasi in the right direction. Lakini sababu yao kuu ikiwa ni nini? Wakisema kwamba kuna amani hapa nchini Kenya.
Okay, angalau jambo la kujivunia, amani.
Na wanasema kuna political peace wanasema, na wanasema kwamba ni kwa sababu ya handshake ile kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Okay.
Lakini asilimia 22 ya hawa ambao walihojiwa wanasema kwamba ni rais ambaye anahusika na taifa kuelekea katika upande ambao haufai, wakisema kwamba ni yeye. Lakini wale ambao wanasema kwamba taifa linaelekea katika upande unaopasa, wengi zaidi ya nusu, asilimia 55, wanasema kwamba ni kwa sababu ya Uhuru Kenyatta ndiye amehakikisha kwamba taifa linaelekea katika upande huu. Hiyo ni bora. Lakini kama alivyotaja Lincoln pale, masuala ambayo yanasemekana yanachangia hali hii ni ikiwemo ufisadi, gharama ya juu ya maisha, ni baadhi ya yale ambao yanaathiri swala hili ambao wananchi wanaona kwamba taifa halielekei katika upande ambao unapaswa kuelekea. Kwa mfano, kulingana na takwimu zilizotolewa na Kenya National Bureau of Statistics, hao wanafanya utafiti, wanatoa ripoti, mfumuko wa bei ama ukipenda inflation imepanda tangu mwezi wa 5 hadi sasa, na inasemekana kwamba imesababishwa na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu. Kwa mfano, waliokuwa wakinunua mahindi ambayo hajasagwa walikuwa wananunua kwa shilingi 48 mwezi Juni ikilinganishwa na shilingi 48 na senti 45 mwezi uliotangulia. Hiyo sio mbaya sana. Lakini bei ya mahindi imepanda kidogo kuanzia shilingi 171 hadi 177 kwa kilo. Bei ya sukari imepanda kuanzia shilingi 108 hadi 109. Ndio ni tofauti ya shilingi 1, 2, 3, lakini hii inaonyesha kwamba kuna tofauti. Bei ya bidhaa inaanza kupanda polepole na ni jambo ambalo haliwaridhishi watu kwa sababu hii ni mambo ambayo wanatumia kila siku.
Kuna tathmini ya utafiti, ile tunasema analysis. Unajua watu wanaweza kuuliza kama asilimia 48 wanasema taifa haliendi njia sawa, ni kumaanisha asilimia 52 wanasema tuko sawa, sivyo? Lakini sivyo. Kulingana na utafiti huu unasema ni asilimia 34 tu ya wale ambao walihojiwa wanasema tuko sawa.
Wengine wanasema hawana uhakika.
Asilimia 14 wanasema tuko tu. Na unajua mtu ambaye anasema tuko tu ni sawa na yule ambaye anasema ni kubaya.
Yes.
Kwa hivyo tuseme kwa jumla, ukiongeza asilimia 48 na asilimia 14 unapata kiwango cha asilimia 62 ya wale ambao walihojiwa wana, kwa njia moja au nyingine, wana maoni kuwa hatuendi sawa. Na unajua yale mambo ambayo yanawakwaza Wakenya wengi ni yale yale ambayo tumekuwa tukiyazungumzia hapa kila siku. Kwanza, swala la ajira. Kila mwaka ukiangalia tuna mahafala, zile graduation ceremonies.
Yes.
Wale wanafunzi ambao wanafuzu ni maelfu na maelfu kila mwaka. Na tunaongea wale ambao wako kwenye vyuo vikuu, na je wale wako kwenye taasisi mbalimbali, colleges, hatujawazungumzia, na wale ambao walifika kidato cha 4 wakashindwa kuendelea kutoka hapo. Wengi wao ni wale wako kwenye sekta ya kibinafsi, na ni ile sekta ndogo ndogo tunasema SMEs, zile biashara ndogo ndogo. Na sitakosa kutaja hapa ule mkutano ambao rais alikuwa nao mwaka uliopita pale katika chuo kikuu cha Strathmore na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo SMEs, na walikuwa wanaeleza masaibu yao, malalamiko yao, matatizo yao, na zile ahadi nyingi ambazo wamekuwa wakipewa na mawaziri na taasisi mbalimbali za serikali. Na ukumbuke kiwango cha zaidi ya asilimia 60 ya wale ambao wanapata ajira wanapata kutoka kwa SMEs. Kama hao hatuwaangalii, hatuwachungi, basi ni kumaanisha kuna tatizo. Swala la pili ni ufisadi. Unajua Kila siku tunapozungumzia ufisadi kuna wale wanasema mambo ya ufisadi yanapigwa siasa. Labda yanapigwa siasa kwa upande mmoja, lakini kwa upande huu mwingine ni kweli kabisa kwamba kiasi kikubwa cha pesa zetu ambazo tunalipa kama walipa ushuru kinaingia katika mifuko ya wachache.
Kuna mfano fulani hapa mwenzangu Melody tulikuwa tunazungumzia Melody, tukisema kwamba kuna hoteli moja wali
Naam.
Yes.
advertise kwamba wanataka watu wangapi Melody?
Naam.
Watano.
Naam.
Watano.
Naam.
Lakini waliofika kwenye mahojiano ya kazi walikuwa ngapi?
22,578.
Kwa sababu ya nafasi tano.
22,000.
Na vile ambavyo amezungumzia, kuna jambo ambalo lilitokeza Lincoln, pengine tu tuweze kumsikia yule anaitwa Angela akitoa ripoti kuhusiana na ripoti kamili ya utafiti huo.
Angela Mbitho. Kwanza kabisa nilikuwa nazungumzia mwelekeo wa taifa,
And what you see is most Kenyans, 48%, feel that the country is headed is still in the wrong direction, with only 34% saying that the country is headed in the right direction. And then there are about 14% who are saying neither right or wrong direction.
lakini akiangazia baadhi ya maeneo tofauti tofauti ambapo labda Wakenya wanahisi nchi inaelekea pabaya.
48% at the coast feel the country is headed in the wrong direction, while 34% feel that it's headed in the right direction. Northeastern, I already mentioned that 47% feel that it's headed in the right direction, but we also see that 38% feel that it's headed in the wrong direction. What about Eastern? Nearly half, 49%, feel that it's headed in the wrong direction, and only 29% feel that it's headed in the right direction.
Yaani ukisikia
Lincoln, umeona hiyo 47% ningependa kusema kabla hujaendelea ya North Eastern, eneo la kaskazini mashariki mwa nchi, wanasema kwamba taifa inaelekea katika direction sawa, ni kwa sababu ya ugatuzi mainly.
naam. Mhm.
Kwa sababu yes, wakati wa zamani maeneo haya hayakuwa na basic vitu kama barabara, hakuna huduma za afya, hakuna maji, hakuna nini.
Oh.
Kwa sababu ya ugatuzi, baadhi ya masuala haya yanaanza kufika huko. Kuna barabara ya lami, kuna hata zile street lights, kuna hospitali. Kama eneo la Mandera lilikuwa limetajwa kuwa miongoni mwa maeneo ambayo ama ni Wajir, ambapo kina mama wanafariki sana kwa sababu ya kukosa kujifungua hospitalini. Siku hizi hali imebadilika, watu wanajifungua hospitalini. Baadhi ya huduma hizo zimeanza kuwafikia, na kwa sababu kwao taifa hili linaelekea katika mwelekeo ambao ni bora.
Naam. Tukielekea kujadili suala hili la maeneo hapa nchini Kenya, yani kama Wakenya wanahisi nchi inaelekea mahala pazuri ama pabaya kwa kutazama maeneo tofauti tofauti, ningependa Mkenya upate kufikiria kuhusiana na vile ambavyo sisi wenyewe huwa tunapiga kura. Ungetarajia kwamba eneo la katikati mwa Kenya ambako Rais Uhuru Kenyatta anatoka, kila Mkenya pale angesema tuko sawa, tuko mambo ni mazuri, barabara hapa ni nzuri, nchi inaelekea mahala pazuri na kadhalika.
Tuko sawa.
Na ungetarajia kwamba mahala ambapo labda licha handshake, mahala ambapo labda hakupigiwa kura nyingi zaidi, kwamba maeneo yale yangekuwa chini zaidi. Lakini ukisikiliza Angela Mbitho jinsi anavyozungumza, kwa wastani sehemu nyingi hapa nchini Kenya zote Wakenya wanataabika, kumaanisha kwamba ni vyema tutafakari jinsi ambavyo tutawachagua wale viongozi ambao tunawapatia nafasi waweze kutuongoza. Sio lazima ati eneo lako kwa sababu mtu wako ndiye yuko pale juu maisha yatakuwa sawa, lakini kila mmoja hapa analia.